Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Jana kwa taufiki Allah tulieleza nyakati tano za kutoa zakatul fitri. Tulisema kuna wakati ambapo kwamba ni haramu kutoa zakatul fitri, kuna wakati ambapo kwamba inaitwa waktu jawaz, kuna wakati ambao ni waktu ujub, kuna wakati ambapo kwamba ni waktu fadhila, na kuna wakati ambapo kwamba ni waktu karahia. Hapo ndio tulipokoma jana. Tukiendelea mbele tukieleza ni kipi kiwango cha zakatul fitri, anasema wahia arba'atu amdadin bimuddin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Na zaka ni arba'atu amdadin, pishi hizi mateko manne, la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Na hapa mara nyingi hupimwa kulingana na mkono kikawaida, sawa? Kama mkono wangu ni mkono kikawaida, lakini kuna mtu ana jikono kama hili, sawa? Hatutopima na huyo. Kuna mwingine ana kijikono kama hichi, ni mtu mzima lakini kijikono kake, si ndio? Kuna watu kwa hivyo Allah aliwaumba hivyo. Huyu pia naye hatutochukua mkono wake, ule mkono kikawaida tu. Atateka teko la kwanza, moja, mbili, mkilijaza tatu, nne. Hiyo ndio arba'atu amdadi bimuddi nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema kwamba zakatul fitri kiwango chake ni sa'un an kulli ra'sin, ni saa, sisi tunasema pishi moja kwa kila kichwa. Waswa'u arba'atu amdadin bimuddi nabii, na hiyo pishi moja ambapo kwamba hizi ni saa, ni vipimo vya huko, kama vile tunasema kilo moja, kilo mbili, sawa, gramu moja, lita moja. Wao pia walikuwa na vipimo, wana vipimo vao. Hata ukisoma katika nini, katika kulataini, si ndio eh? Kuna ritili sijui, huko hakuna hizo tena vipimo hivyo, lakini hivyo vilikuwa ni vipimo vya wakati huo. Na alhamdulillah ulama wameandika zile vipimo vyote ambavyo kwamba kilivyokuwa vikitumika wakati huo, wakaleta kwa kilo, ama vile vile pia wakaleta kwa nini? Kwa lita. Kwa vile hii ilikuwa hii kiwango hichi ilikuwa ni lita, ama kwa mita, hii ni mita fulani, zote alhamdulillah, au kwa kilomita, kama vile utasikia sijui ni farsakhi ngapi sijui katika masala ya safari nini kasri. Sasa wamekuja ulama wakapiga wakaangalia, sema hii ni kilomita 80 labda, sawa 82. Kwa hivyo alhamdulillah ulama wamefanya kazi katika jambo kama hilo. Kwa hivyo tukija kwa kilo kwa sasa inakuwa ni kilo ngapi? Kilo 2.25. Ni kutoka shakani fanya kilo 2.5. Lakini kuna baadhi ya nchi tuseme kama vile Saudia na baadhi ya nchi zingine, wao wamepanda zaidi. Wao kutoka shakani kwa wao wameweka paka kilo ngapi? Kilo 3. Kwa hivyo kiwango cha huku kwetu sisi mara nyingi ni kilo 2.25 mpaka kilo 2.5 kutoka ile shakani. Na hicho ambacho kwamba kitakachotolewa kina sharti yake. Mathalan watu wa chakula, Sikiliza, muhimu sana haya maneno. Wayushtaratu an yakuna as-sa'u saliman min al-aibi almunafi li salahiyati al-iddikhari wal-iqtiyati fala yajuzu al-ma'ib. Kile unachokitoa, sikiliza vizuri, kile unachokitoa mathalan ni kilo 2 ya mahindi. Sasa ukiwa watoa kilo 2 ya mahindi, lile hindi likiwa katika kile sisi tunaita kibunju, sijui mnahitaji huko, mnahitaji ile mti wa ile nini yake bado kabla haijatolewa pale, mnahitaji ile ha ile koni yake, sio? Sasa tuseme ukichukua ile mahindi yakiwa bado katika ile koni yake, ukipima yatafika kilo 2, si ndio? Kisha ukiyatoa katika ile koni, ukipima tena yatafika kilo 2, basi haifai.
Sasa kama watu wa kilo 2 ni lazima yatolewe, sawa, yapatikane mahindi kama mahindi, kisha ndio haya. Labda wataka kutoa mahindi ya modhokoi, sawa, nia yako ni kutoa mahindi ya modhokoi. Sasa yale ya modhokoi inatangwa mwanzo, si ndio? Kisha inatoka ile zile zinazotoka zinatolewa ule uchafu. Sasa ukapima wewe ni kilo 2 ukapata, ukampatia mtu, lakini makusudio yako ni modhokoi. Akienda akipima tena kitwanga akifanya nini, ifanya nini, imepungua pia, haifai. Kwa hivyo lazima ushapima, ushasafisha, ushafanya kila kitu, imetoka kilo 2 ya modhokoi ni kilo 2. Sasa ndio utafanya nini? Utapeana, sawa, si ndio? Ama pia hufai kumpatia mtu kitu ambacho kwamba kina aibu. Kina aibu ni vipi? Ni kwamba expire date, kama huku kwetu sasa kuna expire date, si ndio? Hii ununga expire date yake ni kesho, haifai. Sawa. Na mimi labda na matarajio yangu nitumie kesho, ama kwa leo sitaweza kutumia, kesho nikitaka kutumia siwezi tena kutumia kwa sababu ishafanya nini? Lakini mimi sishatoa bwana. Utoe kitu ambacho kwamba ni salima, kiko safi na ni kitu ambacho kwamba kishasafishwa, kishafanywa kama vile kunde, mbazi na vitu vinginevyo kama hivyo, lazima viwe tayari vishatayarishwa kwa kutumika, sawa. Na lazima pia hizo expiry date zake na mambo mengineo. Yani ndio maana akasema kwamba kiwe ni salima kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kitu ambacho kwamba tunaweza kutumia, hakina madhara, sawa. Kisha vile vile salima ni kitu ambacho kwamba tunaweza tukakiweka akiba, kwamba bana, sasa acha leo tutumie, tutatumia baadaye inshallah. Lakini kitu ambacho kwamba leo leo msipotumia leo kuisha hiyo, kesho msitana kutumia, haifai kutolea zakatul fitri kitu kama hicho. Na katika madhhabu al-Imam Shafi anasema wala tajzi qimatu saa an adai ta'am, haifai mtu kutoa kiwango katika madhhabu al-Imam Shafi. Tuseme umeambiwa ni kilo 2, ukapiga hesabu, tuseme kilo 2, mbili na nusu, ni pesa ngapi? Kwa pesa kilo ni shilingi 300 labda ule mchele atakununua. Ikiwa ni kilo 2 ni mia ngapi? 600. Na nusu yake itakuwa ni ngapi? 300. Kwa hivyo ni 600, 7, 8, 9 hizo 900. Kwa hivyo wewe ukasema chukua hii ni bwana, mimi nakupa kama zakatul fitri yangu. Katika madhhabu ya Imam Shafi wanasema hii kitu haifai. Yani haifai kutoa kima baada ya kitu chenyewe. Badala utoe kitu wewe ukasema acha mimi nitoe kima, kwa sababu ile uthubutu na ilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini al-Imam al-A'zam Abu Hanifa yeye ameruhusu, na ulama al-muasirina, ulama waliokuja baadaye, wao wamependekeza zaidi kutolewa kima kuliko kutolewa kitu chenyewe, kwa sababu ya hali vile zilivyo. Mtu akimiliki pesa atajua atakayefanyia nini. Wewe umempa mchele, huyu mchele, huyu mchele, nitaupeleka wapi mchele wote huu? Sawa, sina mashini kwamba nitakwenda kusaga ama kufanya nini, ni kupika tu. Sasa nitapika vipi bila mchuzi, bila na mambo mengine. Kwa hivyo katika madhhabu ya Imam Shafi'i wanasema kwamba haifai kutoa kima, na vile vile pia haifai kutoa kitu duni. Tuseme ukienda pale dukani sasa utakuta kuna mchele kilo moja ni 120, sawa, na kuna mwingine utakuta ni 150, sawa. Kisha kuna mwingine utakuta ni 300, sawa. Kuna duni, kuna katikati, kisha kuna ali. Ukiweza kutoa ya juu hiyo ya 300 ukiweza ukatoa ni bora zaidi, na ni hivyo ndio inapendekezwa, kwa sababu anfiqu mimma razaqna, wasemaje kwamba ukitoa utoe kile ambacho kwamba tuhibuna, si ndio? Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hamwezi kuingia peponi mpaka mpendane, na hamwezi kupendana mpaka mtoe kile mchofanya nini, yani hauwezi kuingia peponi mpaka muwe waumini, hamwezi kuwa waumini mpaka mupendane, sawa. Kisha na mutoe kile ambacho kwamba mnachofanya nini, mnachokipenda. Yani ulama wanatuambia piga hesabu, kama ningelikuwa nimeletewa mimi hichi kitu ningelikitumia? Singelikitumia. Kwa nini umpeleke mwendani wako? Tumefahamiana, si ndio? Kwa hivyo hufai kutoa kitu duni, wala kutoa juu zaidi ni bora, lakini kama huwezi toa hapa cha katikati. Mchele 150 kidogo ni mchele mzuri, mtu anaweza kula, lakini 120 mtu atakula tu kwa kuwa na njaa, hana cha kufanya. Wengine kuna mchele mwingine kilo moja shilingi 70 haswa. Pelekea paka, umpelekea na wale watoje mbuzi, na kumbe chakula umpelekea binadamu, haifai, haifai, ni haramu haswa, upata madhambi. Usitoe cha duni, bali cha juu zaidi unaweza. Ukishindwa utoe kile cha katikati.
Sawa, tutakoma hapa inshallah taala kwa sababu ya time ya swala. Kesho tutasema, tutaendelea watajibu nia fi jamii. Ni lazima kwa kila tunachokifanya katika kutoa zaka zetu lazima nia ipatikane, na tutakuja kuona umuhimu wa nia katika zaka na ni nia ya aina gani ama inasaidia nini nia katika zaka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.